GODBLESS LEMA amezungumza sasa hivi kwa kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa X kwamba tumeshambuliwa na mabomu ya machozi ofisi yetu ya chama Songea na katika eneo ambalo tunapaswa kufanya mkutano leo. It's too sad. I cannot even speak. Press conference soon. Umeelewa, walikuwa na mkutano ambao wanatakiwa ufanyike siku ya leo pale Songea katika viwanja vya shule ya msingi Matalawe. Lakini utakumbuka pia moja kati ya sakata ambalo linaendelea sasa hivi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kushikiliwa na polisi tokea jana jioni. Simuelewa vizuri. Kwa hiyo Lema ilitakiwa leo wafanye mkutano hapo ambapo makamu mwenyekiti John Heche alikuwa tayari ameshafika hapo Songea kwa ajili ya kuendelea na mkutano siku ya leo. Lakini anazungumza kwamba tumeshambuliwa na mabomu ya machozi katika ofisi ya chama ambayo ipo hapo Songea na katika maeneo hayo ambayo wanapaswa kufanya mkutano siku ya leo. Kwa hiyo anasema inasikitisha sana, siwezi hata kuzungumza, lakini nitafanya kuzungumza na waandishi wa habari hivi soon, kwa maana ya press conference soon. Huyu anasema tuna kiu ya kuwasikiliza, naomba mzungumze hata kwa sekunde kadhaa tu, hii kiu ni kubwa sana. Huyu anasema Kumbukumbu la Torati 31:6, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata pungukiwa wala kukuacha. Ujumbe umefika, reforms haziko mbali, tumeshinda mapema sana kuliko tulivyotarajia. Huyu anasema halafu huku okay, ametukana hapo, anasema du. Okay, huyu anasema you have to mobilize the mob to go forward by starting with where you are. This issue of press conference without action doesn't make sense at all. You guys, you are stronger than this. Together, let's go forward. You have our trust. So huyu anasema anatakiwa mwahimize watu ambao wako hapo ili waende mbele kuanzia hapo mlipo. Umeelewa vizuri, yani mwakusanye muone wapi mnaanzia. Haya masuala ya mikutano na waandishi wa habari bila kufanya chochote haileti maana. Mnatakiwa nyinyi ni watu ambao ni mashujaa, tofauti na hizo press conference mnazofanya. Umeelewa vizuri. So anasema tuko pamoja, twendeni mbele. Umeelewa vizuri, nyie tunawaamini sana. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kiukweli wengi wetu tunaumia na haya yanayofanywa na serikali ya Suluhu Samia kwa wapinzani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ni hujuma kwa nchi yetu, haikubaliki na hatutakubali. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema wanatengeneza hofu kwa wananchi ili wasisogee kwenye mikutano ya Chadema. Wametuletea na wanajua tulivyo dhaifu, ndio maana wanafanya watakavyo. Father Gun Mother Bullet. Okay, huyu anasema CCM hivi hamuoni kwa hizi akili za kutumia polisi mnaleta mwanya wa magaidi na watu wasiopenda Tanzania kutumia fursa ya kuleta machafuko. Mabomu ya nini na wananchi hatuna silaha? Kwa nini mnalazimisha kuua watu? Kafara za nini kwa mambo yanayozungumzika? Amesema hivyo. Anasema laana zikawe juu yao na vizazi vyao, na wateseke kwa magonjwa na njaa, wakifa bado wanaishi hapa hapa duniani. Amina. Wanasema nyie ndo viongozi tunawataka. Mwenyekiti alikamatwa kishujaa na wala sio kama kuku. Mungu awatangulie wakati wanasheria wanashughulika naye, nyie msirudi nyuma, endelezeni moto kusipoe. Anasema kamtagi Rais Samia hapo, must feel the heat. Okay, wanasema record them all, post them to make Tanzania no is CCM. Okay, wanasema hilo eneo mmetikisa ngome ya Nchimbi, so litakuwa gumu msipokuwa makini, wataua watu. Huyu anasema watawala wamejua udhaifu wetu, ifike muda tuamue makusudi kuzikana nafsi zetu. Wanasema huu uasi unaofanywa na jeshi la CCM inapaswa wananchi wajitoe kupigana na hawa watumwa wa CCM. Kwa hiyo ndo hivyo.
Lema yeye amezungumza hivyo kwamba wameshambuliwa kwa mabomu ya machozi katika eneo hilo. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, tuambie hapo kwenye comment. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.